Kama haujaolewa ama kuoa, najua kabisa nawe unatamani siku moja uweze kuwa mme au uweze kuwa mke kama ni mwanamke kwa mtu fulani. Na hilo swala bwana sio kwako tu, na hata kwa mastaa wengi ambao bado hawajapata nafasi hiyo hapo, nao wameonyesha dalili nyingi za kutamani kuwa kwenye maisha ya ndoa. Tunamfahamu Wema Sepetu ambaye ni mmoja kati ya wanadada ambao wana hamasa kubwa sana, lakini pia wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia nzima ya burudani kwa ujumla hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye sehemu ya maigizo tunafahamu mwanadada huyu ni nguli kwenye upande huu hapo. Lakini sasa moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikizungumziwa sana kwa upande wa mwanadada huyu hapo ni pamoja na mahusiano ambayo amekuwa akiyapitia. Tunafahamu ya kwamba Wema Sepetu ameshawahi kuandikwa ama kuripotiwa akiwa amejihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na nyota wengi ikiwemo Diamond Platnumz. Tunafahamu mahusiano yalitrend sana, lakini pia Charles Baba yupo pia na mshindi wa Big Brother Africa, na maanisha Idris Sultani na wengineo. Wengine pia hawakuwa master. Lakini vitu ambavyo vilimpa kiki kubwa sana ni pamoja na mahusiano yake yeye Wema Sepetu pamoja na marehemu Steven Kanumba. Tuachane na hayo yote sasa, kupitia interview ambayo Wema Sepetu aliweza kuifanya na mtangazaji Jonijo ambayo ni kipindi cha Interpol, aliweza kunukuliwa mawili matatu ambayo alikuwa akiongea, na moja kati ya vitu ambavyo alivyoongea na vimeonekana kutrend sana ni suala la Wema kutamani kuolewa. Wema Sepetu mwenyewe baada ya kufanya interview ama mahojiano ambayo ameyafanya na Jonijo, aliweza kuja kwenye ukurasa wake wa Instagram pia na kurudia kile ambacho aliweza kukiongea kwenye interview hicho, kitu ambacho kimeibua comment nyingi na maoni mengi sana ya mashabiki kuhusiana na kile ambacho amekiongea. Wema alisemaje? Aliandika hivi: jamani, natamani kuolewa, yani nimetamani tu harusi na iwe exquisite. Exquisite ina maana ya kwamba kitu fulani hivi maridadi ama kizuri sana. Kwa hiyo ameendelea kwa kuandika, the thought of me in a wedding dress, watu wamependeza, food and drinks na good music. Da! Hehe. Akaendelea na kuandika pia, bibi harusi nipo, tatizo ni bwana harusi bado hajajitokeza. Hayo ndio maneno ambayo Wema Sepetu ameweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia alinukuliwa akiongea hayo maneno ikiwemo hilo neno exquisite ambayo anatamani harusi yake iwe bonge moja la harusi ambayo sio expensive, lakini ni harusi maridadi, harusi fulani hivi za kijanja. Lakini sasa story hiyo hapo pia na sisi tuliweza kuruka nayo kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pia, ambapo tuliandikia na mashabiki waliibuka na maoni tofauti tofauti kutokana na kile ambacho wao wamekiona kwenye upande huo wa story hii hapa ya Wema Sepetu. Tukianza na shabiki wa kwanza ambaye yeye amecomment na kusema kwamba mkiwa mabinti mnaringa saizi umeshakuwa kidaso, eti kuolewa akoe nani? Hayo ni maswali ambayo ameyauliza huyo shabiki mmoja. Mwingine pia ameweza kuandika kusema kwamba hila sawa, anaweza pata hadi mtoto, maana madaktari bingwa duniani walisema Rihanna hatopata mimba maishani mwake, ila sasa tunaona Rihanna mjamzito, sijui kapandikizwa mbegu hatujui, ila lolote linawezekana. Mwingine pia amekuja kucomment na kusema mbona wapo sema anataka mastaa wenzake wenye pesa nyingi, sio sisi wakina shilingionea hatuonekani, mwambie huyo tu mtaani tumechill. Wapo wana wengine kwa wanasema wenyewe ni mashilingionea, hawajafika kwenye utajiri mkubwa, lakini Wema anaonekana kutaka matajiri. Yupo mwingine pia ambaye amesema pole dadangu, usijali, muda utafika utampata. Wengine pia wamezidi kucomment. Mwingine hapa anaonekana kuandika kwamba wakati hutaki mwenyewe kujiona superstar, endelea kuchagua yule mume wa Dida, si alitaka kukuoa ukamwambia unataka kiki, sasa kwa kutulia. Huyu bwana anasema kwamba mume wa Dida alitaka kumuoa Wema kakataka, jua labda ni kiki. Okay, hayo ni maoni tu ya mashabiki. Yupo mwingine huyu amesema ajioe basi, hizi hatari sana. Mwingine pia amesema Manara kaoa mke wa pili, si angekoa wewe Wema. Ehe, hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wameweza kuya comment kwenye post ambayo tuliweza kuichapisha kupitia Msasa Online. Yupo mwingine hapa amesema wanaume wa daa mupo wapi? Swali hilo hapo, wanaume wa daa mpo wapi? Mwingine amesema nani anunue gazeti jioni wakati kuna vibinti kibao? Mashabiki wana maneno mengi sana. Mwingine pia amesema aje ni muoe apate mtoto huyo mwanamama. Okay, kunaye shabiki kwa amejitokeza anataka kumuoa Wema Sepetu. Mwingine ana comment hapa anasema bibi. Mwingine anasema utapata shoga yangu. Mwingine anasema anitafute kama hamtafuti ni kamba. Mwingine anasema mke wa pili kama anataka ni muoe mimi. Jamani, jamani, jamani. Watu Kujifanya wakina Manara wengine hapa. Yupo naye pia amesema da, mimi nipo ila tatizo pesa, ni Mzanzibari kama yeye. Okay. Haya, Wema unapata watu kubwana, hapo ni wewe tu kuchagua. Ushakoroga utapata bwana, ni kazi sana. Okay. Huyu mwingine anauliza lini alitaka? Mwingine anasema wakati anaringa. Mwingine anasema bado hajataka kuolewa, tupo wanaume kibao. Yeye amesema kibao, sio kibao, kibao. Muanganishe na mimi kaka Ngongoti, tuone kama harusi haifanyiki mwezi huu huu. Okay, mwingine amesema Manara yupo. Mwingine anasema tupo kwenye msiba wa Maunda jamani. Mwingine ameandika utapata tu. Mwingine amecheka kwanza, amesema ha ha ha, kufua nguo hawezi, makucha kama jini, unataka kila kitu ufanyiwe. Hey. Mwingine anasema nipo. Mwingine anasema anatamani harusi sio ndoa, anatamani harusi sio ndoa. Wengine wanacheka tu. Mwingine amezidi ku comment hapa, ameandika tatizo anataka matajiri ndio maana kupata ni issue. Aseme anataka mwanaume yoyote aone wajuba tutakavyokuja kwa wingi. Mwingine amecomment hapa na kusema utaolewa wakati ukifika. Mwingine ameandika na namba ya simu kabisa, nipo ni bipu ila ukipata changu kidogo. Kaandika na namba ya simu hapa, amesema mbipu bwana, ila kipato chake ni kidogo. Hayo ndio baadhi tu ya maoni ambayo mashabiki wameweza kuruka nayo kupitia chapisho ambalo tumeliweka kupitia Msasa Online. Nawe pia kama hujatufollow basi ni vyema ukatufollow pale uweze kuona vile ambavyo mashabiki wengine pia wanaruka na maneno ya Wema Sepetu. Tupo pia Instagram ambako kote unatupata kwa jina lile lile la Msasa Online, na Twitter pia tupo kwa jina hilo hilo hapo. Lakini pia tupo YouTube kama ambavyo unatutazama hapa kwenye Msasa Media. Unaweza kusubscribe na kuturn on post notification ili tu pindi ambapo tutaposti taarifa yoyote utapata kujuza kwamba tayari tumekuwekea jambo, hivyo ni vyema ukaja kulitazama. Nikutakie tu wakati mwema na uzidi kutufuatilia Msasa Online, kwani sisi hatupitwi na lolote na tutakufanya usipitwe na lolote pia. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.